Na mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana naendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na LADYNAA. Hawa sijui bifu lao litaisha lini. Marafiki hawa wakubwa kabisa wameendelea kuanikiana siri zao za ndani kabisa. Yaani hizi ni siri za ndani kabisa ambazo sasa hatua waliofikia ni hatua mbaya sana. Baada ya siku ya jana kuendelea kufichua siri mbalimbali, huyu akisema hiki, huyu anajibu hiki. Leo hii LADYNAA ameibuka na mambo mapya kabisa ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na safari hiyo ya Zari the Boss Lady kwenda London. Kama mnakumbuka, kuna kipindi dada wa taifa ni ambaye ni Mange Kimambi alikuja na kutusanua baada tu ya show hii kwanza kupromotiwa. Dada wa taifa alikuja kutuambia kwamba Zari the Boss Lady yupo kwenye kizuizi cha kuingia Uingereza. Zari the Boss Lady yupo kwenye kizuizi cha kuingia London. Watu walimuona ni muongo sana dada wa taifa na wakamtukana. Kumbe ilikuwa ni kweli, hiyo issue ilikuwa ni kweli, lakini LADYNAA alimpambania kumtoa kwenye kizuizi hicho. LADYNAA amekuja na kuanika nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha mapambano yake ili kumtoa kwenye kizuizi hicho cha Zari the Boss Lady kuingia kwenye nchi hiyo ya Uingereza, na alifanikiwa kwa 100%. Ndio maana Mange Kimambi tukamwona ni muongo akisema tukimshtumu akisema ni taarifa zake ni za uongo, kumbe ilikuwa ni true story. Sasa LADYNAA amekuja na kumwanika Zari the Boss Lady akianika uchafu na mabaya ambayo ameweza kuyafanya Zari the Boss Lady huko baada tu ya kufika London. Tulijua kwamba LADYNAA ndo amewafanyia mabaya kina Gigy Money, sijui kina nani, kina Zari the Boss Lady. Kumbe na Zari the Boss Lady kuna mabaya yake ambayo ameweza kuyafanya. Hebu tunukuu kutoka kwenye ukurasa huu wa LADYNAA, amezungumza nini kuhusiana na hii issue ya Zari the Boss Lady kumtoa kwenye kizuizi na mambo mengine kadha wa kadha. Anza kwa kuposti nyaraka hizo na ushahidi huo ambao unaonyesha ni makaratasi haya ya kumtoa kwenye kizuizi. Akaja akasema kwamba we K unajifanya matawi ya juu, unasema mwanamuziki mwenzako amekaa airport from 5 hour, mbona unajificha huongei ya kwako? Mbona Zari the Boss Lady unajificha huongei ya kwako? Ulitukalisha 7 hour. Oh, ulitukalisha masaa 7. Zari the Boss Lady inasemekana aliwakalisha masaa 7. Gigi kukaa tu masaa 5 imeonekana ni nongwa. Ulitukalisha masaa 7 hour in detention, yani kizuizini. Msenge umekataliwa juzi kuingia UK. Nimepigana hadi ukaingia, ili ni swap yangu isife, ili swap yangu isife. Nimekustiri nikakuangaikia uingie, na bado ukanifanyia upumbavu huo. Mnigeria wako Victor unayemsema ulikuwa humjui, umekutana naye because for me. Hakuna mtu aliyekusaidia kutoka kwenye detention, yani kizuizi. Juzi it was me. Unaniita kapuku. Hiyo siku mabilionea wenzako walikuwa wapi kukutoa? Bora huyo mwanamuziki unayemsema amekaa masaa mengi, haikuwa sababu yoyote na haikuhusu, ila ya kwako huyasemi. Msenge unajifanya matawi ya juu, ila huna cha matawi ya juu. Mbwa mimi ndo msaidizi wako. K wewe, I was not doing this a promo, I was doing this a friend, ila kwa sababu wewe unajipenda mwenyewe. You have not heart and you are selfish. Huonagi mazuri ya watu wanaokufanyia Zari Hassan. You are not going to put me down. Mbwa wewe, I will make you pay every pay I sent non you. Mkundu kunuka wewe. Huo ndo ujumbe wa LADYNAA kwenda kwa Zarina au kwenda kwa Zari the Boss Lady. Baada tu ya kupost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Ameendelea kuandika na kudai ya kwamba yeye ndo Zari the Boss Lady alikuwa kwenye kizuizi, lakini yeye amepambana, ametumia jitihada nyingi sana Akisema amempambania mpaka kutoka kwenye kizuizi hicho. Lakini kama haitoshi, akamuuliza mabilionea wenzako alikuwa wapi ili waje kukupambania ili utoke kwenye kizuizi hicho. Mpaka mimi mbwa kapuku unayeniita leo ndo nimefanya mapambano yote haya jamani. Akasema kwamba anafanya hivyo, yani anapromoti hivi kama rafiki na sio kama promota jamani. Yani anafanya vitu hivi vyote kama rafiki. Lakini alienda mbali kabisa akasema kwamba Zari hawezi kumshusha chini, atahakikisha anamlipa kwa kila senti ambayo ameitumia LADYNAA. Kisha akamalizia kwa kumuita mkunduku, nuka wewe. Haya ni mambo mazito kweli kweli. Marafiki hawa wanaendelea kuanikiana kupitia jumbe mbalimbali ambazo wanaweza kuziposti. LADYNAA bana ameamua, amechukizwa sana na kitendo hicho. Unajua kuna wakati mwingine mtu unaweza kumuona ni maskini kapuku, lakini huyo ni hustler, ni mtu wa mtaani, Mission Town, kila kona na watu wake, kila kona wanamfahamu. Unaweza kumfuata tajiri, kuna mambo yakakwama, lakini ukamfuata hustler akakupambania mambo yako yakaenda poa. Ndio LADYNAA sasa anadai ya kwamba yeye ni hustler, yeye sio bilionea kama ilivyo Zari the Boss Lady. Anakuambia angetafuta mabilionea wenzake ili waweze kumtoa kwenye kizuizi hicho, lakini yeye na ukapuku wake mbwa alipambana mpaka akaweza kumtoa kwenye kizuizi hicho ambacho Mange Kimambi tulimwishia matusi mengi kuwa kwamba yeye ni muongo, taarifa zake ni za uongo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.